Hii ni Hot Drop TV, karibu katika dondoo za michezo, na kubwa ni tetesi za ligi kuu soka Tanzania bara kwa baadhi ya nyota wanaokuja na kuondoka, na hapa tunajaribu kuangazia kila wachezaji wanaohusishwa na vilabu vikubwa nchini Tanzania. Nazungumzia Simba Sports Club, Young Africans pamoja na Azam FC. Wakati ligi inaelekea kutamatika, kwa maana vilabu vya ligi kuu vimebakiza ama kusaliwa na michezo michache kwelikweli. Kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, tetesi ni nyingi licha ya kuwa wapo katika kuboresha kikosi, lakini tetesi za wachezaji wao kadhaa kutakiwa nje zimegubika klabu hiyo, na klabu hii ya Simba imeitaka klabu ya Kaizer Chiefs kutoka nchini Afrika Kusini kutoa takribani bilioni 1.5 kama kweli wanataka saini ya mchezaji wao kiungo raia wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua ambaye hivi sasa anafanya vizuri kwelikweli kunako ndani ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ndiye kinara wa magoli ligi kuu soka Tanzania bara akifunga idadi ya magoli 15, wakati katika hayo 15 magoli 14 akifunga kwa guu lake la kiume, huku magoli 3 akifunga kwa free kick. Na ukiachia mbali hivyo tu, amehusika katika jumla ya magoli 23 ambayo kikosi cha Simba wameyapata msimu huu mpaka hivi sasa. Huyu ni Jean Charles Ahoua, jini la magolikipa wengi kwelikweli. Hivyo klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini chini ya kocha Nasreddine Nabi, endapo wakinasa saini ya star huyu, basi watakuwa wameramba karata dume kunako timu yao. Na usisahau kwamba mpaka hivi sasa ligi bado haijatamatika, hivyo Jean Charles Ahoua huenda akaendeleza rekodi kadha wa kadha kunako ligi hii. Tusubiri tuone, lakini kumbuka tu Nasreddine Nabi anamtaka Jean Charles Ahoua kunako Simba Sports Club, lakini pia akitupa karata yake kunako Azam FC kutaka saini ya kiungo wao mshambuliaji Feisal Salum Feitoto. Hawa wote ni wachezaji wawili ambao Nasreddine Nabi amewatolea macho kweli kweli akitaka saini za mastaa hawa. Lakini kuna mchezaji mwingine kutoka Simba Sports Club amekuwa akihusishwa na baadhi ya timu huko Morocco, na huyu si mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji kiungo wa Simba Sports Club raia wa Kongo, ambaye mpaka hivi sasa klabu ya Hassania Union Sport Agadir, kwa kifupi HUSA, inayoshiriki ligi kuu ya nchini Morocco imehusishwa kutaka saini ya mchezaji huyu hatari wa Simba Sports Club. Huyu Fabrice Ngoma ndiye mchezaji ambaye ana rekodi kubwa kunako michuano mikubwa ya Afrika kutokea Simba, kwa maana ndani ya kikosi cha Simba mpaka hivi sasa hakuna mchezaji mwenye rekodi kubwa kumzidi yeye na uzoefu wa hali ya juu. Hivyo ni msaada mkubwa kwelikweli ndani ya Simba Sports Club, na endapo klabu hii ya HUSA itanasa saini ya mchezaji huyu, basi nayo itakuwa imepata moja kati ya dili nono kwelikweli kutoka Simba. Watu kadha wa kadha, maajenti kwa maana ya mawakala kutoka vilabu mbalimbali barani Afrika inaitazama Simba kama sehemu ya kuchukua wachezaji, na hii ni kutokana na mafanikio makubwa walioyavuna Simba Sports Club kunako michuano mikubwa barani Afrika, na hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika baada ya Simba mnyama kuitikisa bara la Afrika kwa kutinga hatua ya fainali na kuchezwa pale visiwani Zanzibar. Na hivyo basi vilabu kadha wa kadha vimekuwa vikitoa macho kuangalia ni namna gani wanaweza kuondoka na mastaa wa Simba ili kuboresha vikosi vyao, na hofu kubwa ikitanda kwa vilabu vya kaskazini. Hivi ndivyo vilabu vyenye msuli wa pesa Lakini vina msuli wa fiti na nje ya uwanja na ndani ya uwanja, na matokeo yao huwa ni mazuri kwelikweli kunako michuano mbalimbali. Na hivyo basi imekuwa ni rahisi kwao, hawatumii nguvu kubwa sana wanapohitaji wachezaji. Tumeshuhudia kwa manyota kadhaa wa Simba Sports Club wakihitajika na wamekuwa wakiondoka, kama ilivyokuwa kwa Chama aliondoka, Miquissone aliondoka na wengine kadha wa kadha waliondoka wakaenda huko, na hatimaye tunaishuhudia Simba hii mpya ya kocha Fadlu Davids ikiwa na mastaa wachache na wachanga wakitolewa macho na vilabu vikubwa barani Afrika, hususan ni kutokea huko Afrika ya Kaskazini. Hii ni Hot Drop TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kinachotrendi hapa.